Utalii ukiwa shughuli kuu ya uchumi wa visiwa vya Zanzibar, mikakati mbalimbali ya kuboresha sekta hiyo inaendelea, ambapo serikali visiwani humu imetangaza kukamilisha mchakato wa ukodishaji wa visiwa vidogo 19. Kwa mujibu wa waziri wa nchi anayeshughulikia uchumi na uwekezaji Mudrik Soraga, amesema visiwa 9 vya awali mchakato umefikia mwisho na sasa wanakamilisha taratibu za kukodisha visiwa vingine 10.
Sasa hivi tupo katika hatua sasa za kuandaa zile lease kwa ajili ya kuweza kuwapatia rasmi ili waweze kuanza kudevelop, na tunashukuru kwamba total capital ambayo tunaitarajia kuwekezwa katika visiwa vyote ni zaidi ya dola milioni 260. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo kwanza wawekezaji wamejitoa katika kuwekeza katika hivi visiwa, lakini kiwango cha fedha ambacho wanakiingiza katika visiwa hivi.
Kwa mujibu wa Soraga, wamelenga uwekezaji wa utalii wa kiwango cha juu katika visiwa ambapo pamoja na kupata faida za kiuchumi, lakini aina hiyo ya utalii inasaidia pakubwa katika utunzaji wa ikolojia ya visiwa hivyo.
Tunajaribu sana kuminimize miundombinu ya makazi. Kama kisiwa kutokana na ukubwa wake kingeweza kukaa na vyumba labda 100, lakini sisi tunasema tuweke vyumba 20 ambavyo pengine katika chumba kimoja mtu anaweza kulipa kuanzia dola 2500 mpaka dola 3000. Tofauti na kwamba labda ungesema weke vyumba 100 alafu kila chumba labda utoze dola 200, ili ku minimize ile idadi ya watu na inakusaidia katika kutunza mazingira, lakini vile vile sasa unapata thamani kubwa kwa eneo dogo.
Kuhusu wasiwasi juu ya mustakabali wa wakazi katika baadhi ya visiwa hivyo, Soraga anaeleza kuwa kumekuwa na ushirikishwaji wa jamii hizo ili kuepuka migogoro katika siku za usoni.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haiuzi visiwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina lease visiwa, ambao ni utaratibu wa kawaida tu katika uwekezaji. Maana hata hawa wawekezaji ambao tunawaona sasa hivi wapo nao pia sio kwamba wameuziwa maeneo, wao wana lease haya maeneo.
Profesa wa uchumi Chuo Kikuu cha Mzumbe Honest Ngowi anasema mpango huo wa serikali ya Zanzibar utaimarisha uchumi visiwani humu pamoja na sekta zingine ikiwemo ajira, lakini anatoa angalizo.
Inabidi pia kuwa na wataalamu wa hali ya juu katika haya mambo. Unajua, mkataba unaweza kuwa na kitu cha kisheria, lakini kunahitaji economics ndani yake, kunahitaji business ndani yake. Nielewe kisiwa hiki ukishakikodisha, ukishajenga hiyo hoteli ukaendesha kwa miaka 10, 20, 30, unavyonirudishia kina thamani tena kwangu? Hiyo hoteli hapo pengine isije kuwa imekuwa kitu inaitwa obsolete, ishakuwa imeshachakaa kiasi kwamba siwezi tena kuiendesha. Kwa hiyo majadiliano yale yatahitaji kwa kweli timu makini sana zenye kuweza kuchimba mambo.
Zanzibar ina visiwa vidogo takriban 52 ambavyo katika dhana ya uchumi wa bluu mkakati ni kutumia rasilimali hizo kwa shughuli za uchumi ili kuchagiza maendeleo ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Idi Uwesu, VOA, Zanzibar, Tanzania.